Kwanza nilikuwa naongea tu kuhusu hizo figo hizo kwa wazitoa.
Hizo figa hizo.
Lakini kwa kuunganisha hapo kwa Mwanaidi ambazo amezipata za ndani kwamba Simba hamuhitaji.
Ndio.
Unajua kutomuhitaji ni kitu kimoja na wala sio dhambi. Hakuna mchezaji ambaye anacheza katika timu moja milele. Either kuna siku utauzwa kwa sababu ya performance nzuri, watu wanataka pesa na watu wanakuhitaji sehemu nyingine, ama mkataba wako utavunjwa kwa sababu performance ya chini, ama mkataba umeisha, ama umestaafu. Vitu vyote vinawezekana, kwa sababu hata msimu huu ndani ya Simba tumeona situation hizo zote zimetokea.
Ndio.
John Bocco amestaafu, Saido
Wamemwacha.
wamemwacha. Kwa hiyo kuna siku pia watu watauza tena mchezaji, kwa sababu kuna watu wameona una perform vizuri, kuna watu wamekuja kuweka ofa kubwa sana ambayo watu hawezi kukataa. Kwa hiyo kwenye timu anayebaki milele ni mshabiki tu mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wake.
Ah ah.
Lakini yeye ndo anabaki, yeye ndo atabaki mpaka pale Mungu atakaposema sasa njoo upumzike.
Yaani mshabiki ndio ana uhakika kwamba yeye atabaki katika ile timu. Ehe.
Lakini wengine wote hiyo garantia mna, unaweza ukawa na miaka 2, miaka 3, miezi 6, mwaka. Kwa hiyo kama ni hivyo ambavyo inavyosema kwamba hawahitaji huduma yake, kutohitaji ni kitu kimoja, kupata replacement iko ni kitu kingine, kwa sababu tayari wachezaji wawili katika eneo moja ambao tayari itakuwa inaonekana mmoja tayari, huyu mwingine kwa sababu siwezi kusema moja kwa moja ndo ameshaondoka. What if watu wakapiga U-turn hapa hapa, baadaye wanaenda kukatia kile kiclip ulisema ameondoka huyo mazima. Kwa hiyo mmoja tayari ameshaondoka uhakika Saido katika nafasi kama hiyo. And then kama pia na Chama pia nayo hawatofikia tena makubaliano naye ataondoka. Maana yake ni wachezaji wawili ambao katika lile eneo moja. Kwa hiyo kwa sababu kuondoka kwa Saido lazima upate mbadala. And then akiondoka pia na Chama inabidi tena ufikirie nani mwingine atakayekuja kucheza pale.
Upate mbadala.
Nao kuna standard ambazo Chama ameziweka sio tu kwa Simba.
Na unajua Chama misimu mingapi ameipiga?
Katika hii ligi.
Kama karibu mitano.
Nafikiri mitano inafika.
Na si chini ya mitano.
Si chini ya mitano hiyo.
Na unapozungumzia yale mataji yale manne mfululizo, ye yumo ndani yake.
Yes. Manne, yes. Yeah, kwa performance ambayo ameionyesha hapa nchini na hii kwa kesi kwa mashabiki wa Simba, kupata mchezaji ambaye pia mwingine atakakuja kuonesha level ya namna ile, sio kwamba hawapo, wapo, and then kila la heri kwenye hilo, kwa sababu ni wagumu sana kuwapata, na kitu ambacho amekifanya katika standard ambayo imefikia stage,
Wapo ndio.
Ah, hiyo Wasafi.
yani unajua kwamba mpaka vile umekuwa kama SI unit yani.
Ah ah.
Yani kwa waliosoma masomo ya sayansi wanajua sana. Yaani kwamba ni wewe kila mchezaji kila akifanya vizuri, huyu na Chama nani bora? Kila mchezaji akifanya vizuri, huyu na Chama nani bora? Hadi ukishaona unalinganishwa hivyo, maana yake kuna level fulani ambayo umeiseti, kila mtu anajua that's the level. Kwa hiyo nafikiri yani hata kwa Simba in case ikitokea wakashindwa kukubaliana kila kitu, maana yake saa hizi wana jukumu sasa la kuingia sokoni.
Kumtafuta mbadala.
Yes, na sio necessary awe kama Chama, kwa sababu cha kwanza inabidi ukae chini uanze kuanalyze nini ambacho Chama alikuwa anaweka mezani, magoli, assist, control mchezo, vyovyote vile. Nao itabidi uanze kuangalia tunafanyaje sasa, kwa sababu Mungu alivyofanya ujue kila binadamu alimuumba katika uwezo wake. Kwa kupata eti exact kama Chama impossible, yani uwezi ukampata Nasri ndani ya Ambangile, impossible.
Uwezi
Yani Mungu ameumba watu tofauti, lakini je, una compensate vipi kile ambacho yeye alikuwa anakiweka mezani?
tofauti.
Kwa hiyo inawezekana ukaongeza striker, ukaongeza wide players, ukaongeza kiungo mshambuliaji, bwana we magoli yatatokea huku, wanaotengeneza inawezekana tutataka ma fullback watengeneze magoli ama.